So nini cha kufanya? Sisi kama new generation we have to ignore the old and traditional way kwa kutengeneza sisi wenyewe system yetu itakayotuwezesha kuzifuata ndoto zetu. Kwa namna gani? Jambo la kwanza, kujifunza namna gani ya kuweza kupata skills mpya. Right now skills ambazo zipo zinaingiza pesa sasa hivi sio skills zile za zamani. Skills za zamani ukitoka shule unaajiriwa kwenye skills hiyo hiyo moja ambayo umeajiriwa. Kama ni lawyer, being a lawyer, doctor, being a doctor, nurse, being a nurse, teacher, being a teacher. Alafu unaua chochote ambacho uko nacho wewe binafsi. Kwa mfano, unaweza kuongea vizuri, so you can speak, unaweza kuwa speaker and making a lot of money out of speaking. Unaweza ukaimba, you can speak, you can sing. Sasa hivi kuna skills mpya, tupo kwenye ulimwengu wa digital content, namna gani ya kutengeneza content, na kutengeneza content ina namna manufaa mengi. Jambo la kwanza, kwa mfano unaweza kufahamu tu namna gani ya kuweza kutengeneza content kama hivi, unaweza kujisaidia wewe ukatengeneza revenue kupitia social media, ukijisaidia wewe kutuwasaidia wafanyabiashara ambao walitumia traditional ways, namna gani ya kuweza kutengeneza content za biashara zao, kuingia sokoni, kuweza kuongeza mauzo, kusaidia makampuni, kusaidia biashara, kusaidia mashule, kusaidia mavyuo, kusaidia watu kutengeneza moja brand, kutengeneza brand zao, kutengeneza content zao, kutengeneza hivyo skills tofauti, kujifunza AI. AI ni mfumo mpya wa kujifunza, na ukishajifunza AI umemaliza, unaweza kumfundisha mtu mwingine kutufundisha AI. You create your revenue moja. Wakati AI inakusaidia wewe, unasaidia watu wengine. Sisi vijana we have to new skills. Kama hapa nimesema we have to develop new ideas, new skills, new vision, new companies. Lazima mimi nasajili makampuni, nasajili makampuni ya watu. Vijana wengi wanasajili makampuni sasa hivi, kuna mwamko mkubwa, so siwezi kuendelea kuwa nayo kufahamu kuna mwamko mkubwa, vijana wanajifunza kufungua makampuni, wanafungua makampuni yao, wanasajili makampuni yao. Tunawaelekeza vizuri kwa kina namna gani ya kuweza kusajili kampuni yako, namna gani ya kurun, namna gani ya kuweza kufanya kuhakikisha una comply legal compliances, namna gani ya kuweza kuingia sokoni in the market na kufanya kila kitu. Lazima tujifunze hivi vitu, skills mpya, sisi kama sisi, kwa kusaidiana sisi wenyewe generation, kwa kutumia nini? Social media. Una simu yako, simu yako itakusaidia kutengeneza kupata new idea. Ingia, usiingie TikTok kuangalia warembo wanakatika, warembo wanabinua hiyo wanacheza and everything. Usiishie hivyo, usiingie Instagram kuishia tu kuangalia what the trend, what Diamond did, what Diamond amefanyaje, sijui Zuchu amefanyaje, WCB amefanyaje. That is not the issue. Hiyo itakusaidia. Ingia kule, jifunze new skills.